Mgeni wangu kwa wakati kama huu anajulikana kama Becky M. Ni msanii ndio anapata kuinuka katika fani yake, lakini anafanya kazi nzuri tena sana. Tutakuwa tunapata kukubariki na video yake, lakini kwanza tuende na kupata kusikia kutoka kwake. Shikilia hizo. Hizo ni zako.
Asante. Asante.
Usigawie hata.
Aya.
Karibu tena sana katika kipindi.
Asante.
Tunazungumza na nani kwa wale wako nyumbani na wangetaka kukujua zaidi?
Naitwa Becky M, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Nimetoka Nakuru, nafanya kazi katika shule iko Nakuru inaitwa Lions Club of Nakuru Schools, na pia mimi ni mwanafunzi JKUAT second year, second semester.
Ehe. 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 Hala. Ngoja kwanza, wewe ni mwalimu hivi?
Hapana.
Unafanya kazi tu katika shule?
Ninafanya kazi katika shule kwa ofisi.
Katika shule. Oh, okay. Na alafu kando na yote wewe ni second year JKUAT.
Niko JKUAT nasoma.
Unasomea nini pale?
Nasomea BCom.
Business communication.
Bachelor of Commerce.
Bachelor of Commerce.
Bachelor of Commerce.
Ala, mambo mazuri. Sikuwa najua mtu anaweza fanya usanii na bado awe katika shule anaendelea na.
Kabisa. Utafanya.
Mbona basi ukaamua kuingia katika usanii kama unaendelea na masomo upande huu mwingine?
Kwa sababu hiyo ni huduma ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Nilianza kuimba nikiwa mdogo. Sasa ikabidi saizi venye at least niko na naweza jifinance, niingie katika muziki, nilipe na nihubiri kupitia muziki. Kwa sababu hiyo huduma yenye huwa nafanya ni kuhubiri kupitia muziki.
Amen. Ni kweli. Amen. Na ukajua lini ya kwamba Becky M basi amebarikiwa na huduma hiyo ya kufanya injili kupitia mziki?
Amen. Nilijua nikiwa mdogo kwa sababu nikiwa class 6 nilikuwa ninaimba kwaya ya shule, na nikiwa Sunday school pia tulikuwa tunaimba kwa kanisa.
Ndio.
Sasa na pia nikiwa youth, sasa nikajua kumbe niko na talanta ninaweza imba.
Ah, na hapo ndio ulijua ya kwamba umebarikiwa na hiyo kipaji.
Hapo ndio nilijua nimebarikiwa.
Alafu sasa Becky M akatokea lini? Becky M sasa yule msanii ambaye anaingia katika studio na record, anaenda pale anafanya video, huyo Becky M akaanza lini?
Sasa nilianza kurecord kitu 2013, nilikuwa na albamu ya kwanza, lakini sasa hiyo sikusukuma sana kwa sababu sikukuwa nimeona kama inafaa nisukume saa hiyo, lakini sasa kwa saizi ndio ninaona nihubiri kabisa kupitia, kwa sababu wakati inaenda sasa inabidi nihubiri kabisa sasa saizi.
Ujitolee sasa.
Nijitolee saizi kabisa.
Ili inaitwa full throttle.
Inaitwa hiyo sasa. Ndio hiyo.
Alafu nipate kujua basi, tueleze kwa ufupi kuhusu familia pale Nakuru.
Sawa sawa. Familia kwetu mimi ndio first born kwetu.
Ehe.
Alafu tuko wasichana wawili, wavulana wawili.
Ehe.
Tuko na babangu, babangu ndio pastor, amekuwa akiniombea sana, amekuwa akinimenta.
Ehe.
Alafu sasa na mamangu ni mwalimu.
Ehe.
Hivyo ndio tuko kwetu.
Ah, ukisema babako ni pastor kumaanisha ako na kanisa yake ambaye anahubiri?
Ako chini ya Full Gospel Churches of Kenya.
Oh, okay.
Sasa yeye ni pastor kwa Nakuru nini town branch.
Kwa hivyo umelelewa kanisani.
Nimelelewa kanisani kutoka nikuwe mdogo mpaka saizi.
Umejua mambo ya Mungu kutoka uwe mdogo.
Kabisa.
Na ile naweza nikasema advantage ama ile baraka ya kulelewa kanisani kwako wewe umepata kujionea inaweza kuwa ni nini?
Iko vitu mingi sana kwa sababu unajua wazazi wanakuelekeza katika neno la Mungu. Sasa hata wewe ukitoka unajua kabisa unatoka kivyako, lakini sasa kuna ile msukumo. Alafu wazazi huwa wanakuombea sana, wana hiyo cover. Wana cover hiyo sasa wanakuombea na unaendelea tu ukiwa ndani ya Yesu.
Ehe. Wow. Big amen. Na hivi Becky M tunamuona hapa.
Amen.
Ameonekaniwa ama bado anacheza?
Becky M anamngojea Mungu. Anamngojea Mungu na atakuja kwa wakati wake.
Becky M bado anamngojea Mungu.
Biblia inasema Mungu hachelewi na huwa haharakishi.
Kwani watu wa Nakuru ni kufunga wamefunga macho ama ni kukataa wanakataa kuona tu?
Hawajafunga, ni Mungu tunangojea.
Ni kukataa wanakataa tu kuona. Unajua kitu kimoja ninajua na watoto ambao wamelelewa chini ya wachungaji, hasa kama baba ni mchungaji, hiyo ndio inakuanga story. Nangojea tu Mungu, nangojea, na labda Mungu ako area tu, ni wewe hutaki kumuona, labda Mungu anazunguka tu hapo na unasema nangojea tu Mungu hivi
Nangojea Mungu. Unangoja. Nangojea Mungu kweli. Na atakuja kwa wakati wake.
na atakuja.
Wakati unaofaa.
Amen.
Amen.
Changamoto ambazo basi Becky M amepitia tangu aanze, tangu ajitokeze kabisa katika kurekodi nyimbo zako, katika kutoa video za zile nyimbo ambazo una record, zile changamoto ambazo umeona kama msanii ambaye sasa ndio anainuka katika huduma yake, ni changamoto kama gani?
Changamoto hazikosi. Kitu ya kwanza kama mimi kwangu, time ndio ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu nataka kwenda kurecord. Unaona natokea kazi 5, nimeingia Kutoka hapo darasa umechoka, inaenda tu inabidi unaimba tu kidogo, unafanya tu tizi peke yako. Sasa vitu kama hizo. Lakini sijapatana na mingi sana kwa sababu nakwambia niko na cover ya mchungaji huwa ananiombea,
Amen. Anakuweka kwa maombi kabisa.
na pamoja na maombi yangu sasa Mungu ananiinua kidogo.
Amen. Na unawezaje kushikilia katika huduma yako, katika wokovu pia?
Amen.
Unawezaje kushikilia kama mwanadada ambaye naweza nikasema ni mrembo, bado anangoja Mungu, kumaanisha hakuna mtu ati yako area. Unawezaje kushikilia katika huduma yako isije ya kwamba inasikika ya kwamba Becky M oh, oh, oh. Unawezaje kushikilia?
Sana sana maombi na kusoma neno la Mungu.
Amen.
Hiyo tu.
Amen. Wow.
Na kupenda Mungu tu sana. Unajua ukipenda Mungu sana na kuna vile hata utakuwa unaogopa hata kumkosea, unaogopa vitu kama hizo. Ni maombi tu.
Amen. Wow. Kwa wale ambao wanainuka kwa wakati kama huu, Becky M, wanakuangalia wanasema wow, kama Becky M ako pale katika stesheni ya QTV katika Chee Live siku ya leo na ndio ameinuka ama ndio anainuka katika huduma yake, tunaweza tukataka kuwa kama yeye. Unaweza ukawaambiaje siku ya leo?
Kitu ya kwanza, mtu asikufe moyo. Kwa sababu ukiimba tu si ati ndio utainuka. Unaona hata mimi nilianza kuimba 2013 na sasa ndio saizi at least nimekuja QTV. Mtu asiwe na haraka. Usiwe na haraka tunasema ati nataka tu niimbe leo, kesho niko kwa studio, kitu kama hiyo. Unakuwa na patience. Alafu kitu ingine ujiamini na uamini, uone ni Mungu amekupea hiyo talanta na ujue tu siku moja lazima utafika katika destiny yako.
Amen.
Amen.
Siku moja.
Siku moja tu utafika katika destiny yako. Hata mimi singejua ninaweza kuwa QTV leo, lakini Mungu alipanga.
Na imetokea.
Na imetokea.
Unaandikaje nyimbo zako? How do you spend your time kuandika nyimbo zako?
Nyimbo zangu kama kuna moja inaitwa Ulinipa Sauti, hiyo nilikuwa tu nimelala. Alafu sasa nikaota tu naimba katika crusade kubwa sana, Ulinipa Sauti. Sasa hapo venye nilishika hiyo wimbo na nikashika hizo maneno na hiyo sauti, nikaamka tu kama nime record kwa simu. Sasa haikupotea. Lakini zingine ni natoanga words mingi katika Biblia.
Ati umesema hiyo yenye ulipewa inajiita?
Inaitwa Ulinipa Sauti.
Hebu tuimbie kidogo katika hii kamera. Katika hii kamera iko mbele yako. Hebu tuimbie Ulinipa Sauti kidogo.
Inaimbwa. Ulinipa sauti ili nikuimbie, ukanipa miguu ili nikurukie. Ulinipa sauti ili nikuimbie, ukanipa miguu ili nikurukie.
Amen.
Amen.
Ulinipa sauti ukanipa.
nikuimbie na ukanipa miguu ili nikurukie.
Wow. Ni wapi ambapo mara nyingi unajipata ukiperform nyimbo zako?
Amen. Mara mingi ni katika kanisa. Na pengine labda kama kuna marafiki wana functions, huwa wananiita nina perform maharusi. Watu wengi sana sana wa Nakuru ndio wananiita.
Ehe.
Nairobi ninakuja, ninakuja.
Eh?
Nairobi ninakuja.
Watch his space. Unaingia pole pole.
Naingia.
Amen. Yote inakuwa ni kwa huduma.
Yote ni kwa huduma.
Tutakuwa tunapatiana namba yako ya simu kwa wale ambao labda wanakuona siku ya leo na wangetaka uwe katika function zao ama katika crusade ama katika kesha ama katika harusi. Tutakuwa tunapeana namba yako.
Sawa.
Lakini nipate kujua yule msanii ambaye umepata kumwangalia tangu udogoni mwako, ambaye umeona akifanya nyimbo zake, amekuwa akiperform, na vile anavyoandika nyimbo zake na vile anavyozitoa, amekuwa akikuencourage, amekuwa ndio msanii encouragement kwako. Unaweza sema ni nani?
Wa kwanza kabisa ni Joan Wairimu Mwang'ang'i, alafu wa pili kuna Sarah K na kuna Eunice Njeri. Eunice Njeri kwa saizi ndio sasa namfuata sana, namfuatilia, namwangalia kwa makini sana.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ile kazi ambayo anafanya.
Kwa sababu kazi yenye anafanya, wimbo zake, by the way, worship zake, unasikia kabisa ukiimba worship zake kama kuna ile inaimbwa nani kama Mungu, nani kama wewe, hiyo.
Nani kama wewe?
Ukiimba wimbo kama ukiimba huo wimbo wake unasikia kabisa yenyewe umefikia Mungu.
Amen.
Sasa anataka ndio huyo sasa ndio namwangalia kwa sahi sana.
Amen.
Amen.
Amen. Tukirudi basi tutakuwa tunajua zaidi kukuhusu wewe na pia tutakuwa tunapata kucheza wimbo wako ambao nimepata kuupokea hivi majuzi tu. Tupate kuwabariki wale ambao wako pale nyumbani na wanatazama Becky M, lakini kwako wewe unaweza ukasema katika Biblia ile story moja ambayo huwa inakuencourage tena sana ukisoma Biblia kutoka mwanzo hadi mwisho, that one story ambayo hukujenga tena sana inakuwa ni gani?
Kuna story ya Esther vile ambavyo alipata favor kwa mfalme.
Mhm. Mm.
Siku ile wasichana walikuwa, mfalme alikuwa anatafuta msichana.
Mhm.
Kuna hapo pale ambapo Esther alipata favor kwa mfalme.
Mhm.
Sasa hiyo story ndio inanifurahisha sana kwa sababu ninajua hata mimi nitapata favor kwa watu, nitapata favor kwa Mungu.
Mhm. Mm. Mhm. Amen. Amen. Na ndio hii favor.
Amen. Na ndio hii favor.
Katika shule primary ulienda wapi na high school? Ndio wale ambao wako katika hiyo primary na katika hiyo wajivunie, wanajua mtu mmoja ambaye anaitwa Becky M.
Primary school nilienda Koinange Primary School, alafu secondary nilikuwa shule inaitwa Muthaiti Secondary, iko Bahati.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu sasa nikaenda college kidogo Achievers, nimefanya mpaka accounts, ma CPA hivi kidogo.
Ehe. Hivi. Na masomo unapenda. Masomo.
Alafu sasa ndio niko JKUAT.
Eh.
Sasa hiyo ndio level yangu.
Ah. Na nipate kujua kwa sababu sasa uko JKUAT na upande huu mwingine unaendelea na usanii. Iko wakati utayaja sema ya kwamba kuna moja ambaye utapatia. Unajua wanasema huwezi ukapita njia mbili pamoja. Kuna moja ambaye kidogo itakuwa haipewi attention zaidi kuliko ingine. Kwako wewe itakuwa ni gani?
Kwangu ninazibalance zote kwa sababu babangu ananiambia usichukulie kitu moja ati unaacha ingine inaenda chini, unazibalance.
Mm. Mm.
Sasa ninazibalance zote. Hakuna yenye nitaacha chini. Nitasoma na nitaimba.
Na ukimaliza kusoma uandikwe kazi, utakuwa unapata wakati wa kuendelea na huduma yako saa ngapi?
Nitaendelea kwa sababu hata saizi niko kazi bado.
Eh.
Niko kazi.
Ah, ala. Safi tena sana. Katika swali ambalo tunazungumzia siku ya leo, ninajua uko na kastori na kuna kitu kizuri huwa unafanya. Nipate kujua kwa sababu tunawauliza wale wako nyumbani wakapewa nafasi ya kufanya kitendo kizuri kwa mtu au watu, ni nini wanaweza fanya? Wewe kama Becky M, ni nini huwa unafanya? Kwako wewe inakuridhisha, unasema mimi angalau ninajua nikiwa toka katika hii dunia kuna kazi nzuri niliwahi fanya.
Ehe.
Mm.
Sisi tuko na group ya watu kama wanne ama watano.
Mhm.
Kuna mimi na madam anaitwa Grace, tunafanya naye kazi shule.
Mhm. Mhm.
Tulikaa chini siku moja tukafikiria, tukasema ya kwamba sisi Mungu ametupea at least kazi, tuko na kasalary.
Mm.
Sasa kuna watu wengine huku nje maisha yao iko chini sana.
Mm. Mhm.
Watu wengine wanakosa hata ku afford kukula. Si kila mtu huwa anakula daily na si kila mtu anakaa vizuri.
Mhm. Mhm. Mm.
Hasa tukajiform, tukachukua na mimi na Grace, alafu sasa tukachukua marafiki kama watatu hivi, kuna Felista, kuna Alice na kuna sasa mwingine anaitwa Mike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tunakuwa kama watano hivi, huwa tunaenda tunatembelea watu wasiojiweza sana, lakini sana sana kwa sababu Biblia inasema ya kwamba injili nzuri, injili yenye imekamilika ni kutembelea wajane na yatima.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hao ndio wanakuwa kwa group yetu kwanza, kwa list yetu kwanza.
Mhm. Mhm.
Sasa huwa tunaenda kila mwezi.
Mhm.
Hata kesho kuna mahali tulikuwa tuende, lakini sasa juu nitakuwa Nairobi au wengine ndio wataenda, mimi sitaweza kuenda.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ah, kwa hivyo ndio ministry ambayo mnafanya ikiwa sasa mko pamoja wewe na marafiki zako.
Hiyo ndio ministry ambayo huwa tunafanya. Tuko pamoja na marafiki zangu.
Amen. Na ni kitu ambayo mwisho ya siku unasikia mnaridhika.
Tunasikia tumebarikiwa juu ukienda huko unaenda unafanya hiyo kitendo, alafu at least unajua mtu akikwambia Mungu akubariki sana, unaona imetoka kwa roho, unasikia kabisa Mungu amekubariki.
Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli. Amen.
Amen.
Wow, very beautiful. Na nafurahia tena sana. Tuingie katika mziki wako. Sasa hivi uliniambia kuna ile album ulifanya ya kwanza na sasa uko na nyingine. Nipate kujua hii ingine inaitwaje?
Hii ingine ndio latest.
Ama ndio tuseme ndio latest. Ah, ehe.
Sasa iko na nyimbo, iko na wimbo 5.
Mhm.
Sasa kuna Shangilia na kuna Ulinipa Sauti, kuna zingine hapo, kuna zingine, lakini sasa inaitwa Haleluya.
Mhm. Mhm. Inaitwa Hallelujah. Mbona ukaamua kuandika this particular album? Ama ni nini inakuwa ndio drive behind wewe kuandika ama kutoa hii album?
Kwa sababu niliona kuna vile siwezi pata nafasi ya, ndio nimekwambia hiyo ni njia ya kuhudumu.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu siwezi pata nafasi ya kwenda katika makrusade makanisa kwenda kuhubiri, sasa ndio nikaimba, ndio sasa ninaeneza injili kupitia wimbo.
Mm. Mhm.
Hiyo ni kueneza injili kupitia wimbo.
Wow.
Kwa sababu katika wimbo zangu ukisikiza kuna mingi zina encourage watu, kuna mingi za kuinua Mungu, za kumtukuza Mungu.
Amen. Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio style yangu ya kuhubiri.
Amen.
Amen.
Nipate na kujua wale ambao wako Nakuru wakitaka kufikiwa na albamu yako, wale wako Nairobi wakitaka kufikiwa na albamu yako wanaweza ipataje?
Wenye wako Nairobi wanaweza patana na director wangu Ex Benjos, na pia ni ndugu yangu, Amekuwa akini
Mm. Mhm. Ngoja, kumbe kuna kamaneno hapo ulikuwa unaficha ficha, ndio sasa hiyo unataka Benjos moja.
Benjos
Huyu mwenye anafanya video na audio ni brother.
huyo sasa ni ndugu yangu, ni ndugu yangu. Brother kabisa, lakini sasa ni wa lakini sasa huyo ni third born wetu.
Brother ya damu. Ndio ameshikilia nafasi ya tatu. Na ndio tunasemanga ni kamzee.
Ndio ameshikilia nafasi ya tatu. Ni katoto, ni kakijana kadogo.
Kumbe Benjos ni kijana tu ka juzi. Lakini anafanya kazi nzuri.
Anafanya kazi nzuri.
Amen, amen. Kwa hivyo umetoka katika familia imebarikiwa.
Tumetoka katika familia imebarikiwa.
Wow. Na nimesikia ukisema ya kwamba Benjos ndio anakumanage.
Ndio ananimanage. Ndio sasa huwa alinishoot, yeye ndio alishoot wimbo, alinidirect pia, ndio anafanya video.
Ehe. Ndio anafanya mpaka video zako. Wow. Kwa hivyo pale video hulipi.
Nalipa sana.
Ni free.
Nalipa, haezi kubali.
Utalipaje? Ai, brother, brother.
Nilijaribu kumwambia hata akate kidogo, alikataa.
Akakataa. Na kwani Benjos ni gamu aje hata sister.
Alikataa. Alisema ati biashara ijui sister.
Enyewe ni mfanyi biashara. Biashara ijui sister.
Alisema hivyo biashara ijui sister.
Ehe. We, na nilikuwa najua pale sasa umegwera yako yote.
Sikuangukia.
Ah ah.
Nililipa tu kama watu wengine.
Anaitwa Benjos. Kwa hivyo Benjos ndio anakumanage.
Anaitwa Benjos.
Wale wako Nairobi wakitaka albamu yako.
Benjos wanaweza enda kwa Benjos. Alafu wenye wako Nakuru wanaweza kuja kwangu. Mimi ndio huwa najiuzia, sijaanza kupeleka kwa watu kadhaa kuwapelekea waniuzie.
Na ukisema wanaweza kuja kwako, sio nyumbani.
Sio nyumbani, wananipigia simu alafu ninajua venye itawafikia.
Wanakupigia simu, unajua vile itawafikia. Ah, na kwa wakati kama huu basi tunaweza peana namba yako. I hope kuna ile namba ambayo hata unajua Kenya inamaanisha. Wakenya wana mambo. Usije na kupeana your personal number. Usiku hata haulali. Wanapiga mpaka saa 6 usiku mimi nakwambia. I hope kuna ile namba yako ya biashara.
Niko na namba ya biashara.
Ah, sawa. Tunaweza wapatia hiyo namba basi. Pia kwa wale ambao wangetaka kukualika katika kesha, wanaweza taka kukualika katika harusi, labda ukaperform katika harusi upande wa Nakuru, inaweza kuwa ni sawa.
Sawa.
Tupatie ni namba yako ni gani?
Namba yangu ni 0704 900 323.
07 04 900 323. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaweza taka kukucommunicatea, wangetaka album yako, wangetaka kukualika ukaperform, wanaweza piga 0704 900 323.
04 900 323.
Hiyo ndio namba yake. Kwa hivyo ukitaka kucommunicate na yeye unaweza ukapiga hiyo namba. Swali nataka nijue, hii ni nywele yako?
Hii ni kama ile unaambianga Maureen.
Ah, sawa.
Vile unaambia Maureen hiyo nywele sasa ndio hii.
Unajua sasa nilikuwa nimeona vile imetoka kutoka hapa na ina flow.
Hii ni kama ile ya Maureen ile.
Ah, usiogope. Iko sawa. Anaitwa Becky M all the way. By the way, watu wa Nakuru, watch this space. Anafanya kazi nzuri tena sana. Mimi mwenyewe niko na album yake na inanibariki tena sana. Na ukikutana na Benjos, mwambie nimebarikiwa, anafanya kazi nzuri, si ndio?
Nitamwambia, nitamwambia.
Benjos anafanya kazi nzuri tena sana. Lakini thank you so much for coming.
Nitamwambia.
God bless you. Watu wa Nakuru, nikupatie nafasi hii. Salimia wawili watatu, huwezi kosa kutuma salamu.
Ningependa kusalimia Bishop wangu, Bishop David Macharia, amekuwa mentor wangu mzuri sana.
Ehe. Ehe.
Nasalimia my dad, my mom. Nasalimia pia kuna Pastor Charles, kuna Wawire, Janet Wawire aliniambia nakujua kidogo. Na anaitwa Janet Wawire, tunafanya kazi naye, aliniambia nakujua.
Nani? Simjui. Simjui. We.
Na akaniambia nisipofikisha salamu nisirudi Nakuru.
Zimefika Janet. Thank you so much.
Nimefikisha salamu.
Ehe, ehe.
Na sasa marafiki zangu, colleagues, my classmates au wote.
Na ehe. Thank you so much. Anaitwa Becky M.
Becky M, sawa sawa.
Thank you so much kwa kukuja, kwa kukua baraka kwetu. Hiyo huduma hapo mahali ambapo umeniambia kuna ministry mnafanya, hapo endelea kabisa, kwa sababu ni katika ministry kama hiyo ndio utapata Mungu anakuinua na zaidi. Kwa hivyo hiyo ministry endelea nayo, na pia ministry yako ya mziki uendelee vizuri, unafanya kazi nzuri.
Kabisa. Ya uimbaji. Sawa sawa.
From me uncle, unafanya kazi nzuri and thank you so much.
Sawa sawa. Sawa sawa, welcome.
Haya basi.